Mwaka 2022, kesi kubwa ambayo ilikuwa inanguruma duniani kote ni kesi ya Megan Thee Stallion na rapper Megan ni female rapper kutoka nchini Marekani, huku Tory Lanez na yeye pia ni male rapper kutoka nchini Marekani.
Mwaka 2022, kesi kubwa ambayo ilikuwa inanguruma duniani kote ni kesi ya Megan Thee Stallion rapper Tory Lanez. Tory Lanez. Megan ni female rapper kutoka nchini Marekani, huku Tory Lanez na yeye pia ni male rapper kutoka nchini Marekani.
Sasa kesi ambayo ilikuwa inaendelea ni kesi ya Tory kumpiga risasi rapa Megan Thee Stallion.
Sasa kesi ambayo ilikuwa inaendelea ni kesi ya kumpiga risasi ya mguu Megan Thee Stallion.
Kesi ilikuwa na mambo mengi sana.
Kesi ilikuwa na mambo mengi sana.
Sasa kwenye interview, moja kati ya interview ambayo Megan aliulizwa
Sasa kwenye interview ambayo Megan kama yeye na Tory walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini alisema hapana.
yeye na Tory walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini alisema hapana. Sasa kwenye documentary yake mpya ameweka wazi kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi na amewahi kufanya naye mapenzi mara mbili kwa siku tofauti tofauti.
Sasa kwenye documentary yake mpya ameweka wazi aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tory, na amewahi kufanya naye mapenzi mara mbili kwa siku tofauti tofauti.
So anasema alidanganya kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya kwa sababu hakutegemea kama angeulizwa swali hilo la kipuuzi, kwa sababu lilikuwa halihusiani.
So anasema alidanganya kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya kwa sababu hakutegemea kama angeulizwa swali hilo la kipuuzi, kwa sababu lilikuwa halihusiani.
Karibu sana.
Karibu sana.
Ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa.
Ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa. Niko na gold bag actually.
Niko na gold bag actually.
Here, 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 here.
Here, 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 Yes, niko na gold bag.
Yes, niko na gold bag.
Hawa wanahakikisha in calm vibe kwa sababu wanahakikisha wewe unapata kile unachostahili kwa kuwa
Hawa wanahakikisha kila kitu kinaenda in calm vibe, kwa sababu wanahakikisha wewe unapata kile unachostahili umepata gold bag yako.
Hii inauzwa kwa watu wenye umri wa miaka 18.
Hii inauzwa kwa watu Chini ya hapo hairuhusiwi.
Chini ya hapo hairuhusiwi. Na wewe mwenye umri wa miaka 18 na zaidi, tafadhali Lakini pia tuko na Mtash bila kuwasahau Magic pamoja na Webline Computers.
18 na zaidi, kistaarab. Lakini pia tuko na bila kuwasahau Beauties International pamoja na Webline Computers.
Tuko nao hapa.
Tuko nao hapa.
Sasa nilikuwa nakupa story ya Megan Thee Stallion, ambapo kupitia documentary yake mpya ameweka wazi kuwa mkweli katika interview aliyofanya na mtangazaji Jackie King ya mwaka 2022, hasa pale ambapo aliulizwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tory Lanez, ambapo alionekana akikanusha kwamba no, hajawahi kuwa na mahusiano Na rapper Tory.
Sasa nilikuwa nakupa story ya Megan Thee Stallion, ambapo kupitia documentary yake mpya ameweka wazi kuwa hakuwa mkweli katika interview aliyofanya na mtangazaji Jackie King ya mwaka 2022, hasa pale ambapo aliulizwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tory Lanez, ambapo alionekana akikanusha no, hajawahi na rapper Tory. Na mnukuu kile ambacho amekisema, anasema ni kweli, nilimwongopea Gary King.
Na mnukuu kile ambacho amekisema, anasema ni kweli nilimwongopea Gary King.
Kwanza sikujua kama yule mpuzi angeniuliza swali la kipuuzi kama lile.
Kwanza sikujua kama yule mpuzi angeniuliza swali la kipuuzi kama lile.
Megan anasema kuwa akimaanisha kuwa Tory alikuwa mpenzi wake na alilala naye zaidi ya mara mbili katika siku tofauti Kwa sasa hivi bado nahisi itaibua hisia za watu wengi kwa sababu as we talking right now, Tory Lanez yupo jela baada ya kukutwa na hatia katika kesi ya kumpiga risasi Megan na kumjeruhi, ambapo hili tukio lilifanyika Julai mwaka 2020, na nikukumbushe tu kwamba Megan alikuwa akilia sana kwenye ile interview, na kulia kwake ni kwamba alikuwa anatamani haki itendeke, anasema watu alikuwa anasema kabisa watu wanahusianisha sijui wapenzi, sijui lakini kama unakumbuka baba wa Tory Lanez alikuja kusema kwamba ule ulikuwa ni mpango wa kusukwa na Jay-Z pamoja na Roc Nation, kwa sababu walimtaka Tory aende Roc Nation, lakini Tory alikataa.
Megan anasema kuwa akimaanisha kuwa Tory alikuwa mpenzi wake na alilala naye zaidi ya mara mbili katika siku tofauti tofauti. Kwa sasa hivi, bado nahisi itaibua hisia za watu wengi kwa sababu as we talking right now, Tory Lanez yupo jela baada ya kukutwa na hatia kumpiga risasi Megan na kumjeruhi, ambapo hili tukio lilifanyika Julai mwaka 2020, na nikukumbushe tu kwamba Megan alikuwa akilia sana kwenye ile interview, na kulia kwake ni kwamba alikuwa anatamani haki itendeke, anasema watu alikuwa anasema kabisa watu wanahusianisha sijui wapenzi, sijui lakini kama unakumbuka baba wa Tory Lanez alikuja kusema kwamba ule ulikuwa ni mpango wa kusukwa na Jay-Z pamoja na Roc Nation, kwa sababu walimtaka Tory aende Roc Nation, lakini Tory alikataa. Kwa hivyo wameanza kumsukia sukia matukio.
Kwa hivyo wameanza kumsukia sukia matukio.
So Megan alitumiwa tu na Jay-Z na Roc Nation kwa ujumla ili wamweke hatiani Tory kwa sababu amekataa kujiunga nao.
So Megan alitumiwa tu na Jay-Z na Roc Nation kwa ujumla ili wamweke hatiani Tory kwa sababu amekataa kujiunga nao.
Basi itabidi asafe kidogo.
Basi asafe kidogo, He have to suffer kwa sababu reject reject Roc Nation.
He have to suffer kwa sababu ali offer ya offer ya Roc Nation.
Sasa hatujui mpaka sasa hivi kweli ni ipi, kwa sababu Tory na the Umbrellas wote wanasema kwamba hana hatia.
Sasa hatujui mpaka sasa hivi kweli ni ipi, kwa sababu Tory na the Umbrellas wote wanasema kwamba hana hatia.
So chochote ambacho kitakuja kujulikana huko mbele, yanaanza kujulikana mdogo mdogo, mambo mengine.
So chochote ambacho kitakuja kujulikana huko mbele, yanaanza kujulikana mdogo mdogo, mambo mengine.
So chochote ambacho kitazidi kujulikana, basi tutakuja kukujuza hapa hapa.
So chochote ambacho kitazidi kujulikana, basi tutakuja kukujuza hapa hapa.
Your girl, Sarafina Jerry, This is how we do.
Your girl Sarafina Jerry. Juma Koba, KV Pixel, KV Pixel, behind the camera.
This is how we do. Juma Koba, behind the camera, Here, baby.
We here, baby.